Afande Deeno na tuko Imara Mall, tuko na mabazenga wangu wa ku make sure wamekufikisha mahali unafaa safety. Ukiangalia na makajana wamejituma, makajana wameng'ara, ma reflector pale, ma helmet. They are ready to give you services, they are ready to deliver you your mzigo, si ndio, na kupeleka mahali unahitaji. Wacha tubonge nao tusikie venye mwaka ya 2024 imekuwa. My guy.
Yeah.
Ni aje?
Poa sana.
Tuko na nani leo?
Kuna Ndech.
Mimi mwenyewe. Mwaka 2024 imekuwa refu sana na changamoto. Kwako imekuwaje?
Mwaka imekuwa tu ngumu, maandamano, mambo mingi, gava kutusumbua, abduction hapa kule, lakini tunajikaza tu. Kenya ni ile, hatuwezi toroka. Hapa ndio tuko, hapa ndio tulizaliwa, lazima tung'ang'ane nayo, si wenyewe ndio tuijenge.
Tumeingia time ya festive season, watu wengi wako ushago na wako Nairobi. Changamoto ama ni nini labda ya kufanya ukaenda nyumbani?
Festive season ni kujipanga tu, hata next year bado Christmas iko, lazima ujipange. Na wenye pia wenye familia, Januari ndio back to school, watu wajipange tu.
By the way, je, umesema next year ni back to school? Hebu bonga na mayouthman wetu wenye wanarudi shule sasa hivi sasa. Advice tu kidogo.
Wenye warudi shule pia, hapo ndio future yako iko, weka bidii. Mzazi aliinvest kwako kwa kupeleka shule, wewe pia make proud, ni pia maisha ya mbele hapo mbele sasa itakuwa yeye ndiye anakutegemea.
Kweli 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 kweli. Kwa wazazi pia wenye wanapeleka watoto wao shule Januari, advice?
Wazazi pia, kwa mtoto wako ulimzaa umlee, huku mzee umwachilie, ni wako eh. Kufa ni hadi mwisho, make sure umemprovide, umempea basic need kama shule ya kusaidia pia hapo mbele.
Naona kwa sekta ya bodaboda ya kuwapeleka mahali inafaa. Wenzako unaweza wa advise aje kwa hii festive season ya Christmas?
Don't drink and drive. Najua tuko sasa ni mwezi wa sherehe. Drink responsibly. Na ukiwa shughuli weka starehe kando, after shughuli ndio ingia sasa starehe zako.
Tunaingia 2025, unaweza ambia watu nini?
2025 ambitions zako tu ni zile zile zenye umepanga. Make sure umeachieve hizo dream zako na uziwakie pia.
Talking about dream, dream yako ni gani 2025?
Dream yangu yenyewe mimi hiyo nimejipangia, najua tu, najua Mungu atanifungulia.
Ndio.
Eh.
Haya, kijana pale amesema Mungu atafungua mlango na sisi tunaomba Mungu afungue mlango, si ndio? Tuko hapa na mrefu. Yaje my guy?
Fiti fiti.
Wanakuitangaje?
Mi Manueso.
Manuel mwenyewe.
Yeah.
Mtaani wanakujua kama mrefu. Hii jina lilitoka wapi?
Hiyo jina ni ile tu nickname watu wananiwekea tu.
Ehe.
Yeah.
2024 imekuwa refu sana ya changamoto.
Yeah.
Sijui kwako imekuwaje my guy?
Manze imekuwa tu changamoto kila mahali, lakini tumeng'ang'ana na ndio tumemaliza. Tunashukuru Mola na tunaingia 2025. Najua hii 2025 mambo itakuwa nzuri na tuna matumaini sana. Yeah.
Sasa tuko Christmas festive na watu wengi wameenda nyumbani. Mbona bado uko Nairobi?
Ah, huku Nairobi sasa, unajua shida ni vile umesikia ikisema mambo ni changamoto.
Yeah.
Sasa hii kwenda nyumbani bwana, pesa nyingine ni ile pesa nyingine mob sana kama fare bwana. Sasa hiyo ndio imefanya tumepunguza kwanza kwenda nyumbani, alafu shughuli zingine, unajua tuko na watu hiyo wanataka warudi shule na hatuwezi enda nyumbani na tukose kulipa school fees.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Sasa tuko pia Christmas, watoto pale wanakimbiza wazazi sana, wazazi pia wanakimbizana na watoi wao. Any advice to the kids and the parents?
We kama we ni mtoi na usikuwe tu mtu rudely kwa mzazi wako. Unajua unafaa uheshimu mzazi wako, sababu mzazi wako ndiye alikuzaa na mzazi wako ndio kila kitu. Wewe ukiumia, mzazi wako ndiye atausikia vibaya. Sasa wewe kama wewe mtoto unafaa ukuwe unatia bidii, unaheshimu wazazi wako, na kama wewe ni mzazi pia linda watoto wako vizuri, usiwaachilie tu mtoto aanze kurandaranda hapa, aingize kwa mambo mingi, mambo mbaya mbaya, aanze kuvutavuta huko mabangi, anakula vitu zingine, kichwa inaharibika. Sasa kama wewe mzazi, linda watoto wako na ulinde familia yako, hiyo ndio itakuwa sawa kabisa.
Sekta ya bodaboda, hii biashara yako inakupeleka aje?
Hii sekta ya bodaboda manzee, nashukuru Mungu sana sababu imenitoa mbali by the way. Mbali nilikuwa, hiyo sekta ya bodaboda imenipeleka mbali sana. Saa hii penye niko nashukuru Mola sana. Mpaka penye niko hapa hivi, mimi niko sawa bro. Yeah.
Unaweza ambiaje waendezaji bodaboda wengine, riders wengine, kama unaweza waadvise aje?
Hayo watu, wewe kama ni mtu wa bodaboda usikuwe mtu rudely kwa watu. Hata mambo unafaa kuwa unajua kuongea na customer na usikuwe unatoa mambo mbaya mbaya kwa customer, na pia mwenyewe unafaa ujichunge, usikuwe mtu wa kunywa kutumia vitu zingine mbaya mbaya, alafu na kunywa kwa barabara. Hiyo nayo hiyo unavunja sheria.
Yeah.
Tunaingia 2025. Unaweza advise aje fellow Kenyans?
Fellow Kenyans, 2025, wewe ile kitu ulikuwa umepanga 2025, weka bidii. Usiache. Fanya bidii hiyo kitu ufaulu hiyo 2020, kitambo 25 ifike mwisho. Manze ukuwe umefaulu na ukuwe umekamilisha na ukuwe na bidii na uamini Mungu tu. Usikuwe kwa mambo zingine tu. Weka Mungu mbele na uweke bidii pia. Yeah, 2025 itaisha vizuri.
Thank you so much. Huyo ni mrefu amekwambia eka bidii, tia bidii na weka Mungu mbele. Kang'ethe. Kwa wacha.
Ah, tikuru.
Wewe uko mothe?
Iko.
Uko mavitu mapema sana.
Ni sikukuu tu.
Ni sikukuu na enjoy. Mwaka imekuwaje kwako?
Si mbaya.
Aha.
Nashukuru sana kwanza kuona tumetulia.
Yes.
Hata hakuna maneno. Tuko na amani Kenya yetu.
Kweli.
Ya kazi yenu.
Kweli.
Ni kweli.
Kweli kweli.
Hiyo tunashukuru zaidi.
Asante sana.
Badala ya maneno mengi, mimi nimepata sikukuu mzuri. Naombea watu wengine pia wamalize mwaka mzuri.
Wamalize mwaka mzuri.
Kwa maombi ya Maulana.
Christmas inakupelekaje? Imekuwaje Christmas yako?
Kuna changamoto kidogo. Changamoto iko kidogo. Pesa hatuna kidogo. Lakini haiwezi toshea. Lakini tunashukuru yenye tunapata.
Yeah.
Mimi nashukuru yenye napata.
Yeah.
Na naomba sana kila mtu akuwe ajitume. Timu kujituma. Kama uko kazi, fanya hiyo kazi yako. Siangalie mfuko yangu.
Yeah.
Na mimi siangalie yako.
Yeah.
Badala ya kuingia ingia hivi, watu wa bodaboda tumeamua kujituma.
Yeah.
Nikipata yangu hata kama ni 200, mimi natosheka.
Yeah.
Sitakimbiza mtu ati nimchukulie kakitu.
Kweli.
Hiyo kitu ndio hata naomba sana amani kwanza idumu.
Kuna hawa vijana wa bodaboda wanaibianga watu customer, unaweza waambia aje?
Hawa vijana waambie crime doesn't pay.
Kweli kweli.
Wizi haitawasaidia.
Haitailipa.
Saa hii mimi niko na 47 years. Aya, wenye wanaiba saa hii wako na miaka 10 na kitu ama 20.
Ama 17 hapo.
Anaenda kuimba kitu ya mtu, anja tafuta. Sisi tunang'ang'ana kutafuta jasho wetu.
Kweli.
Kwa hivyo wasituibie. Mimi nimeimbiwa mpaka pikipiki, lakini ni sawa, hakunikata mikono. Chenye nasema wafanye kazi. Hata kama ni mjei, mtu aende mjengo. Kazi iko.
Kazi iko.
Kazi iko kweli tunajua.
Kuna hao watu wa bodaboda wameingilia pombe sana. Unaweza waambia aje?
Kama mimi ni mmoja, siwezi kataa. Mimi ni one of them. Hata kama mimi umeza, lakini namezanga ile kiasi yangu yenye sitadhuru mtu, yenye sitatusi mtu, yenye sitaimbia mtu, lakini saa ingine inafika mahali mimi nikishindiliwa, mimi
Sasa unaweza waambia aje ndio wapunguze pombe? Mnaweza fanya aje ndio mpunguze pombe?
Oh, pombe ndio iishe. Tunasema kama inawezekana hii pombe haramu itolewe na serikali. Hivyo tu.
Hivyo tu. Hakuna kitu kingine utaongezea?
Ile ingine wafanye hivi.
Beba kwanza, beba kwanza. Amepata customer, kimbia, kimbia, wacha, wacha.
Wawache kulewa.
Eh? Amepata customer na tunaheshimu decision yake. Wacha kwanza abebe ndio apate madawa ya kupunguza pombe. Haya, asanteni sana.